Harambee! Harambee! Si mnajua tutashinda serikali? Si mnajua tutashinda serikali? Si mnajua tutashinda? Na si mumeona vile wameanza kuhangaika, wanashikana sijui tano 10, ajenda yao ni mtu mmoja, lakini yeye hayuko na wale viongozi mabwenyenye wa hapa juu, yeye yuko na nyinyi na wananchi wa kawaida, na kura yenyewe inapikwa na hao wananchi wa kawaida, na hapo ndio sisi tunakatalia. Moto wetu wa kisiasa na ile sura tunataka kuleta Kenya ni sura mpya, na inataka ukakamavu, uvumilivu, na inataka msingi ambao umewekwa kwa njia ya dhamana sana. Na nyinyi mkiwa hapa, ni nyinyi mnastahili kuweka huo msingi, ni nyinyi mnastahili kufanya mambo hayo. Na katika constituency, MCAs, county senators, governors, viti vyote mpaka vya wanawake, hatutakuwa na candidate mmoja, tutakuwa na zaidi ya candidate mmoja. Na wewe ili kuwa candidate ambaye anastahili kusimama, ni lazima nyuma yako huwe na watu wako. Hata Biblia inatuambia kondoo akiwa mjinga namna hiyo, anajua sauti ya kiongozi wake. Akiwa mjinga namna hiyo kondoo, na ukitaka kutusi mtu na ujinga wake umwite kondoo, utakuwa umemtusi vya kutosha. Lakini huyo kondoo anasikia sauti ya kiongozi wake. Kwa hivyo sasa, ukiwa hapa, jukumu lako la kwanza ni kuandikisha members ambao watakaa nyuma yako siku ya kuamua ni nani anapokea cheti cha kusimama. Ni lazima tubadilishe uongozi wetu kuliko ule uongozi wa uongo na udanganyifu, tuende kwa uongozi ambao unaamuliwa na wananchi wenyewe, ndio tutembee na wao wenyewe.